Ni siku nyingine tena nakutana katika story na habari zote ambazo zinakuwa zimejiri katika mitandao ya kijamii. Natoa shukrani za dhati kwa wewe ulichukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii, kisha ukabonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Tanzania ni moja kati ya nchi inayoongoza katika vivutio, hasa vivutio vya watalii, na vivutio hivyo ni natural, yani vivutio ambavyo ni vivutio asilia. Kuna mbuga za wanyama, kuna milima yenye kuvutia, milima yenye maajabu kama mlima Udzungwa wenye kutoa maji mazuri, maji yenye kung'ara zaidi. Lakini pia kuna uoto wa asili ambao unavutia vizuri, unavutia vilivyo. Mtalii akija kwa mara ya kwanza hatoacha kuwashawishi wenzake waweze kuitembelea Tanzania. Naweza kusema Tanzania ni nchi ama golden country, ni nchi ya dhahabu, nchi ambayo imejaliwa kila kitu. Lakini hapo juzi kati kulikuwa kuna mmoja kati ya mkakati kuhusiana na swala zima la kuweza kutangaza utalii wa ndani. Lakini utalii huo ulikuwa ukipigwa tafu kwa kutangazwa kupitia mlima Kilimanjaro, ambao wasanii ndo waliplay part kubwa sana kuweza kutangaza mlima Kilimanjaro, na hatimaye kuna baadhi yao waliweza kufanikisha hatima hiyo, na wengine walikuwa washazoea kupanda Mlimani City na hatimaye wakashindwa kupanda mlima Kilimanjaro. Ikawa ni gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii, ikiwepo kina Steven Nyerere na wengine wengi sana ambao walifeli katika hatima yao ya kuweza kufanikisha kupanda mlima Kilimanjaro hadi kileleni. Lakini pia kuna mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye kaweka historia na kaweka rekodi kwa mara ya kwanza kuweza kupanda mlima huo, mlima Kilimanjaro, kupanda hadi kileleni na hatimaye akapiga picha akiwa kileleni katika mlima Kilimanjaro. Story kamili kwa hivi ni star wa Bongo Flava ambaye pia ni mmiliki wa Boss Fine, ile product ya perfume, mtu mzima mwana falsafa ama jina lake kamili Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA ama Mwana Falsafa. Ameweka rekodi mpya baada ya kufanikiwa kufika kilele cha uhuru cha mlima Kilimanjaro na kuwa msanii wa kwanza Tanzania kufika kileleni miongoni mwa walioshiriki katika kampeni iliyoandaliwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangala. Lakini Mwana FA pamoja na wasanii wengine wa muziki wa kizazi kipya, nazungumzia Bongo Flava pamoja na Bongo Movie, wameshiriki katika challenge ya kupanda mlima Kilimanjaro iliyopewa jina la HKCHALLENGE mwaka 2019. Ilikuwa ni challenge nzuri, ilikuwa ni moja kati ya challenge kama ulikuwa unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kama uko Instagram, kulikuwa kuna vituko vingi vya wasanii wanapondana kwamba kama wakina Steven Nyerere walikuwa ni wasanii ambao washazoea kupanda Mlimani City na sio mlima Kilimanjaro. Ni hayo tu ambayo yaliweza kujiri huko katika HK Mlima Kilimanjaro Challenge mwaka 2019, katika ile historia iliyoweza kuandikwa na mwana falsafa ama Mwana FA kuhusiana na yeye kuibuka kuwa kinara kwa kupanda mlima Kilimanjaro hadi mwisho. Wakina PL wamefikia wapi? Mimi nawe hatufahamu, labda waje watupe story kamili. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa tunakuwekea katika Zaleo TV. Dondosha comment hapo, wewe unadhani msanii gani mwingine angepata nafasi ya kushiriki na kuweza kujishindia kuwa mshindi ambaye amefika kileleni? Ungekuwa happy na ungekuwa more blessed. Unadhani angekuwa ni nani? Shukrani sana na kutakia siku njema, na hii ni Zaleo TV.